Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametupa neema kubwa ya afya mpaka tumefika hapo, tumekutana kwa uwezo wa Allah. Lakini tupo katika taasisi ya elimu, pia ni Allah akatupa taufiki ya kutuchagua sisi kuwa katika maeneo haya tukiwa walimu au wanafunzi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu atudumishe neema hiyo, na hiyo neema ya khair na sisi na isiyo na shari kwetu sisi. Ama hotuba yangu ya leo itazungumzia nafasi ya wasomi katika umma. Nafasi ya wasomi katika umma. Napozungumzia wasomi, nakusudia wanafunzi wanaosoma, walimu wanaosomesha na wafanyakazi katika kada mbalimbali, wafanyakazi ambao ni wasomi. Ni ipi nafasi yao katika umma wa Kiislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuletea visa vingi. Miongoni mwa visa na watu waliotajwa katika Qur'ani ni manabii. Ametajwa Mtume Musa, ametajwa Isa, ametajwa Ibrahim, ametajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine wengi. Mimi leo namchagua katika mitume moja tu, Nabii Allah Ibrahim. Miongoni mwa majukumu ya wasomi katika umma ni kuleta majawabu katika umma. Msomi unatakiwa ulete majawabu. Jamii ikiwa na tatizo, msomi wewe unatakiwa uwe ni mtatuzi wa tatizo lile. Sasa inapofikia na msomi anaanza kulalamika, bwana hiki hapa, bwana hiki hapa, huyu bado hajafanya kazi yake. Usomi si kumaliza digrii yako au diploma au masters au PhD ukaonekana wewe ni msomi. Hapana, msomi ni yule ambaye anaweza akatatua matatizo ya jamii yake. Tunasoma ili tutoe majawabu katika jamii. Tumwangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ibrahim Allah anamwelezea katika sura An-Nahl aya 120, inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, kwamba Ibrahim peke yake alikuwa ni umma, tena alikuwa mcha Mungu na hakuwa katika washirikina. Ibrahim kakulia katika jamii shiriki ambayo imeota mizizi, na historia inatueleza kwamba baba yake mwenyewe alikuwa ni mchonga masanamu. Hapo ndio kwao. Jamii ni watu wanaabudu masanamu. Afanyeje? Aanze kulalamika, wewe baba, kuna abudu masanamu? Alichofanya yeye ni kuleta majawabu katika jamii yake alikuwa anakaa. Na majawabu yapo aina nyingi. Moja kazi alifanya Ibrahim, aliangalia watu wanaabudia masanamu. Sasa nitafanyaje hapo ili wache? Sikio wameenda kwenye ibada zao huko, akamwambia mimi naumwa. Akabaki nyumbani. Alibaki nyumbani, yale masanamu yakavunja yote.
Akabakisha na sanamu kubwa moja, akaliwekea shoka pale. Akakuja kuulizwa, watu wanaulizana nani kavunja masanamu? Hawapati jawabu. Wasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahima, tumemsikia kijana anataja masanamu anaitwa Ibrahim. Alivyoitwa, wewe ndio umefanya hivi? Asema sio mimi. Kwani inakuwaje? Siku angalieni huyu mkubwa wao sio anashoka, muulizeni huyu mkubwa wao huyu hapa. Analeta jawabu kwamba nyinyi mnashabulia, sio kupiga makelele, kaleta jawabu, hicho mnashabulia sio. Sasa kama ile aliwezi kuvunja wenzake, sasa mnaliabudia nini? Na kapita katika mitihani migumu Nabii Allah Ibrahim. Kakaa muda mrefu hajapata mtoto, yuko na mke wake. Mke anamshauri mfanyakazi wetu, mjakazi wetu, muoe, pengine Allah atakuruzuku watoto. Story sema alifika zaidi ya miaka 80. Kwa ile anamshukuru ile mfanyakazi wake Bi Hajar, Allah anamruzuku mtoto Ismail. Kamruzuku mtoto mdogo Ismail, alafu Allah anamwamrisha ahame na mtoto wake mdogo na mke wake aende Maka. Maka ambapo hakuna mtu yote. Ibrahim kamwacha mkewe na mtoto mdogo Bi Hajar pale Maka. Lakini huyu anatakiwa atoe majawabu katika jamii yake ambayo imekumbwa na ushirikina. Haikuwa tabu kwake. Kamwacha mke wake pale, maadamu ni kwa ajili ya Allah, maadamu ni kwa ajili ya dini. Sasa kamweka mke wake pale, imefikia kipindi anaondoka. Mke anamwambia unatuacha na nani hapa? Na anaposikia Maka pale ni jangwani, hakuna miti, ni mawe matupu, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna watu. Ibrahim hakujibu. Alipofika mbali, mke anamuuliza, ani Allah kakuamrisha? Akasema ndiyo, Allah kanaamrisha. Mwanamke akasema idhan la yudayyana Allah, kama ni Allah hawezi kututupa, wewe nenda zako. Halia mtihani pita Ibrahim, lakini mke wake alikuwa naye pia ni mke, sio mwanamke. Mme alipata mke, sio figa, sio sura, alipata mke na kukurupuka. Sio aghlab mwanamke wacha jangwani kusiwa na miti, kusiwa na mtu yote na mtoto mdogo, ukubali? Hakuna atakubali. Lakini Ibrahim alikuwa ni mtoa majawabu na mke wake mtoa majawabu. Amekaa pale muda waliokaa, merudi Ibrahim. Ismail amekuwa kijana sasa, anaweza kutoka na babake kwenye matembezi, alafu Allah anamwamrisha mchinje Ismail. Ibrahim akamwambia mwanao Ismail, bwana, nimeota na kuchinja. Simwambie baba, fanya uliamrishwa na Allah. Na kweli akaenda kumchinja mwanao Ismail, na alimpeleka viwanja vya Mina. Sasa huyu Ibrahim alikuwa ni mleta majawabu ya umma wake. Allah alimwona kwamba ni mkweli, anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia kwa kichinjo kikubwa. Huyo Ibrahim Nabii Allah. Na ukiangalia ibada ya hija, asilimia kubwa ni Ibrahim. Aliyojenga Al-Kaaba ni Ibrahim na mwanao Ismail. Wa idh yarfa wa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mkumbuke pale Ibrahim wakati ananyanyua Al-Kaaba na mwanao Ismail, alafu anaomba dua, ya Rabbi tukubalie, tukubalie. Hii ni mitihani. Kwa hiyo mtu akienda Maka Al-Kaaba, Ibrahim. Ukienda Zamzam, Ibrahimu na mwanawe. Ukienda Safa na Marwa, Ibrahimu na mkewe wake. Ukienda kule Mina, Ibrahim, Ibrahim. Inna Ibrahim kana umma, alikuwa anatoa majawabu. Sasa sisi kama wasomi, mangapi tunayoona katika jamii zetu?
Yale tunaona katika jamii zetu sisi ndio tukayatatue. Kuna mzee mmoja alikuwa ni fundi ujenzi. Mwanawe alikuwa anasoma hapa MUM. Akawa anamwambia mwanawe, mimi sikusoma, nimejenga nyumba tatu pale Unguja. Sasa nitaangalia wewe umesoma, utajenga nyumba ngapi? Mimi sijasoma, nimejenga nyumba tatu. Wewe uliosoma utajenga nyumba ngapi? Mpaka leo mtoto wake ajenga nyumba moja tu. Jamii yetu ina majanga makubwa. Ukizungumzia maadili ni wimbo wa taifa sasa hivi. Uaminifu, rushwa, kila sehemu rushwa, uchafu, wanadamu unatoka. Inatokea ajali, baadaye mtu asaidiwe, watu wanamwibia. Hili ni tatizo, nani akatatue? Sisi wasomi. Misikiti yetu kuna migogoro katika misikiti yetu, saa zingine management sio nzuri. Nani afanye msikiti vizuri? Ni sisi. Sisi kama hujatoa majawabu, nani atatoa majawabu tena? Jamii inatuangalia sisi wasomi. Mwaka 2021 tulifanya ziara na wanafunzi wa MUM kutembelea ubalozi wa Uturuki, ubalozi wa Uturuki hapa Tanzania. Tukaenda pale kwake, ofisini kwake. Miongoni mwa mambo alituambia yule balozi, bado nayakumbuka. Moja jambo alituambia, anaambia nyinyi wanafunzi na walimu ni mabalozi wa Uislamu, basi kuweni Waislamu wazuri. Balozi anatuambia nyinyi ni mabalozi wa Uislamu, kuweni mabalozi wazuri. Sisi hapa sote ni mabalozi wa Uislamu, tuwe mabalozi wazuri. La pili atuambia nyinyi ni wawakilishi wa familia zenu, shule zenu, taasisi zenu na vyuo vyenu. Kwa maana ukiharibu kosa utakalofanya ni kosa la kifamilia, ni kosa la taasisi yako, ni kosa la shule yako. Huyu mwanafunzi mtoto nani? Mtoto kwa fulani, huyu anatoka shule fulani, chuo fulani. Ule wakilishi wetu sisi. Akatuambia pia jitumeni sana katika kusoma, msizembee katika elimu. La nne alituambia kuweni na lengo kuu la kusoma na lengo maalum. Akatuambia kama msomi hauna lengo kuu, hauna lengo maalum, you are nothing. Umefika chuo kusoma, hauna lengo kuu la kusoma, hauna lengo kuu, hauna lengo maalum la kusoma, wewe ni bure. Kama ni mwalimu unafundisha chuo kikuu, hauna lengo kuu la kusomesha, hauna lengo kuu, hakuna lengo maalum la kusomesha, pia wewe ni bure. Akatuambia pia lengo la kusoma, nyinyi vijana mnasoma, lengo sio kupata degree, sio unapata degree. Sema lengo, degree ifanye mahusiano yako na Mungu wako yawe mazuri zaidi kuliko mtu asiyesoma. Elimu yako ikufanye uwe mcha Mungu zaidi. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanachuoni. Na alituambia kuwa tusome sana lugha, akasema someni sana lugha, lugha za kigeni. Akatuambia viongozi wengi waliofanikiwa katika uongozi wao wanajua lugha nyingi.
Kwa sisi hapa MUM, Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, Kichina, hizi fani zote walimu hapo. Kama unakaa MUM miaka yako 3 mpaka 4, alafu ujue hata kidogo Kiarabu, na wewe Muislamu hata Kiarabu hujui, basi kuna mapungufu kidogo kwako, inahitaji kurekebishwa. Kichina kinafundishwa hapo bure kwa wanafunzi. Watu watoka nje wanakuja kusoma chuo chetu hapa, vyuo vya nje wanakuja hapa kwetu, alafu sisi hatukioni hicho Kichina. Hayo pia ni matatizo kwetu sisi. Sisi ni watu wa majawabu. Usilaumu mtu mtaani hajui Kiarabu. Wewe umekaa MUM miaka 3 kujua Kiarabu, unatakiwa wasaidie, watajuaje Kiarabu? Lugha ya Kiarabu ina fursa. Wewe msomi ndio unaziona. Sasa kama hujaziona, nani ataziona wewe? Sisi kama Waislamu lazima tuwe umma bora. Umma wetu bora, usomi wetu, utendaji wetu, yaani tuwe wasomaji bora, watendaji, wasomaji bora na waleta majawabu katika jamii yetu, na sio watu wa kulaumu. Aqul ma tasmauna wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin astaghfiruhu huwal ghafurur rahim huwal barur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu lakmalani la tamani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Inna Ibrahima kana umma. Enyi waja wa Allah, pamoja baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika wacha Mungu wamefaulu. Mada yetu ya leo ambayo tumeanza kuizungumzia ni nafasi ya wasomi katika umma. Tumeona Nabii Allah Ibrahim alivyochukua nafasi yake. Sisi wasomi ni waleta majawabu ya jamii, tunatakiwa tukalete majawabu katika jamii zetu. Jambo la kwanza kabisa, sisi wasomi takiwa tujitambue. Kila mmoja ajitambue ni nani na una mchango gani katika Uislamu. Lazima kila mmoja ana mchango katika hii dini. Kuwa na mchango ndio analeta majawabu katika jamii yetu, katika umma wetu. Sasa usipotambua kwamba wewe ni nani na una jukumu gani kwa umma wako, utakuwa unaikwenda kiholela. Kwa upande wa wanafunzi mathalan, tunasihi sana mwanafunzi unapokuwa kama ni msomi mleta majawabu, kwa sababu huwezi kuwa mleta majawabu kwa hivi vitu, lazima kuna baadhi ya mambo yafanye, unaweza kuleta majawabu ya jamii. Moja jambo atakiwa ambalo lifanye mwanafunzi baada ya kutambua ni nani, ni muamala wako. Tengeneza muamala mzuri, tengeneza mahusiano mazuri na watu wote. Tengeneza mahusiano mazuri na watu, mahusiano mazuri na walimu wako wanakusomesha. Haipendezi mwanafunzi unasoma hata mwalimu wako mjui. Na kosi hapa Mungu alhamdulillah, mpaka mkuu wa chuo anaswali hapa, unaweza kuona naye kusalimiana, mkatambuana naye. Wakuu wa vitivo, wakuu wa idara, tunakutana nao njiani. Tengeneza mahusiano mazuri na walimu wako, usiwe na beef na mwalimu. Mwalimu ana mchango mkubwa sana katika kufanikiwa kwako wewe.
Kaa na walimu wako, katafuta ushauri kwa walimu wako, watakusaidia katika kujibu majawabu haya ambayo utakiwa ujibu. Kuwa na mahusiano mazuri na wanafunzi wenzako. Wanafunzi wenzako ni wenzako. Allah akakupa kitu kizuri cha kufahamu, basi usijione wewe ndio kila kitu. Hapana, iko siku wanaweza kuwa ndio mabosi wako, ukalipiza kisasi wengine ambao pengine wanaendelea tabia za kulipiza kisasi. Iko siku sasa mtashinda kusaidiana. Ishi na wanafunzi wako kwa wanafunzi wenzako kwa kuheshimu, kwa kuwa na wenzako, wanadamu wenzako, au Muislamu au sio Muislamu, ishi naye vizuri mwanafunzi mwenzako. Lakini pia tengeneza mahusiano mazuri na library, maktaba. Chuo kina maktaba kubwa, lakini wapo wanafunzi semester nzima, mwaka mzima hatajui library. Huwezi kuwa msomi kama uingie maktaba. Kama uingie maktaba, huwezi kutoa majawabu ya umma. Kwa kusoma darasani tu alafu huwa mtu wa majawabu, never. Wasomi wakubwa ambao wanatoa majawabu wanaingia maktaba, wanasoma, wanajisomea. Muda wa kusomea ni mkubwa kuliko anasoma yeye nani pengine anasomea darasani. Sasa kama utakuwa ni muumini wa bitini, wewe huwezi kutoa majawabu ya umma. Digrii yako kutoka kwenye karatasi tu basi tabaki na digrii, lakini uko mtaani au chochote unalalamika hakuna ajira, hakuna ajira. Wewe ndio utakiwa kutoa majawabu. Kwa nini hakuna ajira na ajira zinapatikana wapi? Kuna mwanafunzi wetu hapo mmoja wa MUM, sio moja, karibia watatu, wamaliza MUM, wanauza alkasusu pale Msangu, na wanasema hata kwa ajili sisi hatutaki tena, maisha yao mazuri. Katengeneza jawabu. La pili, mwanafunzi itumie kila fursa unayopata. Hapa MUM kuna darasa nyingi sana. Ijumaa kuna nuru ya vijana kama leo, kuna personality ya nuru ya personality, kuna nuru ya ndoa, kuna darasa za Qur'ani zipo kila siku. Yaani kama unamaliza chuo kama cha MUM alafu hujui kusoma Qur'ani, bado wewe. Na walimu hapo Qur'ani bure, ni muda wako tu kupanga. Kwa hiyo tutumia kila fursa. Darsa za akida zipo hapo hapo, za tafsiri zipo hapo hapo. Hizi ni fursa tuzitumie. Na hizi pia sio kwa wanafunzi, hata walimu. Inakuwa ni shame pengine mtu ana level fulani ya elimu alafu Muislamu hawezi kusoma Qur'ani. Inakuwa yani kuna kipindi mtu anajiona hata na wenzako pale. Kwa hiyo ikifika jamani, kama wewe ni mwanafunzi Muislamu, tuweze kusalisha hata asubuhi na magharibi pia, sio adhuhuri tu na alasiri. Yaani kaambia Sheikh mwalimu, hebu tusalishe leo magharibi. Usio na hoga, bwana magharibi siwezi mimi alasiri tu. Hapana. Tutumie fursa hapa za kusoma Qur'an. Na tusome sana kwa bidii ili tuweze kuleta majawabu ya umma. Tuwe waaminifu, tuwe wa kweli, tusifanye cheating. Kazi umepewa na mwalimu, usikopi kwa wenzako. Nilikuwa naangalia kule kazi za field, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa na kopi ya wenzako wameandika utafiti ile projects, na ana kopi. No. Huku ni kukosa uaminifu wa hali ya juu kabisa. Yaani wewe umepelekwa field, watakiwa waandike project yako, alafu na kopi kwa wenzako kwa uvivu wako, wewe huwezi kuleta majawabu ya umma. Na hii ni cheating. Tuwe waaminifu. Umekuja kusoma hapa, kuna mabinti watu si wanaume. Tusiwalaghai wana mabinti, tufanye nao uchafu, tuwasaidie, tukae nao vizuri. Ndivyo Uislamu unavyotaka, na ndio tunaweza kuleta majawabu ya umma. Kwa upande wa walimu nao na wahadhiri kwa ujumla, na wao pia tunatoa nasaha sana, muamala wao na wanafunzi huwa mzuri, usio kama muamala wa polisi na mwanafunzi na mhalifu. Mwalimu amheshimu mwanafunzi wake, aone kijana ambaye anataka msaada amsaidie, kwa sababu huyu anatakiwa atoe majawabu ya umma. Amfundishe kutoa majawabu na sio kumkaririsha kitini. Amwandae kuwa mwanachuoni wa kweli mwaminifu.
Mwanachuoni ambaye atasaidia jamii yetu. Lakini pia mwalimu awe ni kansela, anaona si wanafunzi wake, mwenye tatizo amtatulie. Mwalimu awe ni mlezi, awalee wanafunzi wake kwamba yeye ni baba, yeye ni mama. Mwalimu pia avumbue vipaji vya wanafunzi wake. Kuna mwanafunzi ana kipaji, kivumbue, kiibue kile kipaji. Unaweza kuona huyu ana kipaji, kivumbue. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivumbua vipaji vya sahaba. Alipomwona Zaid ibn Thabit ana ile faraidha anaipenda, akamwambia afradukum Zaid ibn Thabit. Alimwona Muadh ibn Jabal katika masuala ya fiqh ya muamalat yuko vizuri, asema a'lamukum bil halal wal haram Muadh ibn Jabal. Anaibua vipaji. Mwalimu aibua vipaji vya wanafunzi wake. Hasa kama mwalimu mwaka mzima umekaa na wanafunzi hujaibua kipaji bado, tafuta yani majawabu. Lakini mwanafunzi pia, mwalimu pia awe kama daktari. Daktari huwa anapima ugonjwa ulivyo, alafu anatoa dozi inalingana na daktari na ugonjwa ule. Saa zingine kama jipu lipasuliwe, ukiliacha sema namhurumia, nikilipasua ile jipu ataumia mgonjwa, hatapona mgonjwa. Kama anahitaji operation mgonjwa afanyie operation. Tunasema sasa nikifanyia operation najua nitaona nimemkata tumbo lake, nitakuwa nimemharibu tena. Kuja kufanya operation ndio kutibu kwenyewe. Sasa mwalimu ifikie pia kuwa kama daktari. Mwanafunzi wako ameingia na kiduku darasani, usimchekee, kaa naye, mwambie hili hapana. Yaani wewe mwanafunzi Muislamu, chuo cha Islamu, alafu na kiduku kichwani, hili hapana. Mwanafunzi ame present nguo aliyovaa akavaa sivyo, usimwache. Ukimwachia anasema bwana, hata mwalimu aliniona, bwana kuniambia, anaona inafaa. Ndio katika sunna, katika hadithi pia, yale mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalifanyika mbele yake na akayanyamazia, hakuyakataza, inaonekana pia nalo ni sunna. Kwa hiyo jambo ambalo atalifanya vibaya mwanafunzi mbele ya darasani na mwalimu asimkemee, basi mwanafunzi anaona jambo ni sawa, ni la kawaida hilo hapo. Walimu tu madaktari, panahitajika operation, fanya operation ili tutibu. Binti wa kike kavaa vibaya, tuwasaidie, tusiwaachie. Ukono usiki, wewe ni mtoa majawabu katika umma. Lakini pia ifika kipindi pia katika wakuu wa idara vitivo pia watengeneze pia forum za wao kwa kuwekeana sawa, kwamba sisi kama timu, kama kitivo tunaingia darasani semester hii tuwe na jambo hili na hili na hili hapa. Hili bwana, kama mwalimu silifanye. Kwa ujumla pia kwa hapo kwetu pia kwa walimu na watu tawala pia, culture yetu hapa MUM, ikiadhiniwa swala ya Ijumaa au swala yote, basi lecture inakatwa. Sasa mwalimu katika kutengeneza, kutoa majawabu, ifika muda umefika wa swala, basi kata lecture yako. Kuna tulipata wageni kutoka Indonesia hapa na Malaysia kama sikosei, walikuja majuzi hapa, walikuwa na program watu wa science. Ilikuwa ikiadhiniwa tu wala nakata masomo. Wanafunzi tuendelee kidogo. Sasa hapana. Tukiendelea na wakati adhani imeadhiniwa, tutaenda kuulizwa kwa Allah. Sisi na wasafiri, nendeni kwa swali kwanza ndio mrudi hapo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.